Pronounce itself kwa hii maneno ya mazungumzo, maneno ya kurekebisha katiba, maneno ya kubadilisha sheria yoyote Kenya.
Naam.
Na wakasema ya kwamba mtu ambaye anajulikana kama state officer hawezi anzisha mjadala yoyote kuhusu katiba, kwa sababu katiba yetu ilisema sovereign na belong kwa watu wa Kenya, na hiyo sovereignty ndio Wakenya wa kawaida.
Naam. Naam.
Kama unataka kuanzisha mazungumzo ya kubadilisha katiba, basi wewe either usikuwe mbunge ama usikuwe mtu yeyote ambaye anajulikana kama state officer. Raila ako nje ya serikali, lakini anapata hela ya siasa, pesa ya siasa anapata. So kwa hivyo yeye pia ni state officer, Kalonzo ni state officer. Hao wote ni wabunge ambao tunawadefine kama state officers.
Hata rais mwenyewe kuzungumzia swala la state office.
So hata rais mwenyewe. So kutacha tu ya kwamba wanataka kubadilisha katiba, hiyo vitu yao yote inakuwa kinyume ya sheria na katiba.
Naam.
So ningependa kusema tulitarajia wakuwa wanazungumza maneno ya kufungua sava, wazungumze maneno ya IEBC, lakini baada ya kuzungumza warudishe hiyo maneno kwa Wakenya.
Naam. Naam.
Wakenya tu ndio wanaweza anzisha mjadala yoyote kuhusu katiba, kuhusu hiyo IEBC, kuhusu hiyo bunge, kuhusu hiyo CDF, na bila shaka waipeleke either kwa referendum ama kubadilisha kupitia kwa muundo wowote.
Naam. Naam. Kwa hivyo kwa maoni yako tayari mchakato huo mzima tayari umekoseka.
Hiyo mchakato ni is a waste of time. Na ukiangalia ni kama Kenya Kwanza wanataka kutumia hiyo mjadala dhidi ya Azimio, kwa sababu ile mambo wanazungumza sio maneno ya kuhusu Wakenya.
Naam. Naam.
Wanataka Wakenya wajue ya kwamba Raila alikuwa anajitafutia tu, hakukuwa na haja na naibu wa rais amesema wazi ya kwamba hao walimalizana na yeye huko Mombasa. So.